Utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia. Neno lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wangekuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima. Mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki, hao wanakusumbua yatima, kufanya makosa kwa nguvu, hao sio wema, hawana la jema. Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka.
Nimekushauri fuata lile mzee aliyokuambia. Usije Segerea bwanangu. Utaozea jela. Kwa sababu ni miaka 30. Okay mwanangu, nitakucheki.
Wewe usijali.
Sababu kuna shida kutulia.
Usijali, mimi nataka mimi nikimbizane na ile swala mzee.
Hapana, usifanye kosa lolote ile mwanangu.
Wewe acha wewe, hata haiwezi kaja mara mbili.
Sasa mzee,
Ah! Awe sio ushauri huu wewe. Shauri gani mtu namkatisha tamaa?
Kaa chini. Wewe unanikalia juu mimi wewe. Watoto siku hizi mkoje? Sisi tunakuwa chini, tunakuwa chini. Hodi. Hodi. Karibu, karibu. Karibu. Habari za mjambo kabisa.
Jambo. Tuko vizuri.
Pole lakini jambo.
Sasa
Yes.
wewe nyumba nipo na sasa mzee,
Ndio.
hapa nimekuja kumwona dada, lakini kumwona kwangu ni tofauti na ile hali ambayo nimekuja tu kumwona afu.
Lakini si nilikwambia utamkuta yuko mikononi salama.
Ndio.
Si nilikwambia?
Je, una fulani unaona kaka?
Niseme tu nashukuru kwa kumtunza dadangu, nimekuta ni mzima.
Ndio.
Hilo tu mimi na yeye hatuwezi tukakushukuru kwa sababu Mungu mwenyewe anaweza kukushukuru wewe akamzidishia, kwa sababu sisi wenyewe unatujua leo.
Ndio, nafahamu sana.
Na bila kuponda muda, mimi nimekuja hapa na kipindi kile nilileta dadangu,
Kumbuka.
Nilitoka hapa tukaenda kwa bahati nzuri na mimi babaika wa yeye akanipatia mwanga
Kweli.
Yaani umekuwa mtu wa baraka sana mpaka na mimi nimesikia. Mungu ni mwema. Sasa mzee wangu, nilikuja majuzi hapa kumwona dadangu, akanieleza kwamba waga ananimisi na anaumia mimi nikiwa mbali naye. Nikaona siwezi kumpeleka siku hiyo. Nikaona siwezi kumpeleka siku hiyo ambayo nilikuja kumwona. Ikabidi niongee na baba mwenye nyumba ambaye nikaongea naye akasema wewe dadako lete. Kwa hiyo leo hii niko hapa nimekuja kumchukua dadangu niende niishi naye.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwa siku ya leo ndio unakuja kumchukua dada yako.
Shida. Ile ukumbuke uko salama salimini. Najua mna tatizo. Je, uko vizuri? Nafurahia sana kuona kaka.
Sasa mzee, Usiponde muda naona lazima ndio.
Ndio.
Acha siku.
Ndio mnataka kwenda. Haina shida. Je, najua begi lako naifahamu. Kwa hiyo haina shida. Kwa sababu kaka amekuja kukuchukua. Hamna noma.
Mzee,
Ndio.
sisi tunaondoka.
Mnaondoka?
Ndio.
Hamna tatizo.
Lakini je, usingebaki hata hapa angalau hata miezi miwili? Aila je, ungebaki tu na sisi mbona? Dhibiti hata kidogo tu mtu hapa. Baki hapa angalau hata miezi miwili.
Mdhibiti yule kaka amemisi, na yeye amemisi dadake. Sasa unaweza kumdhibiti.
Sasa kabla sijaenda, nina jambo.
Jambo gani?
Mbona huyu kijana wako huyu? Muonye.
Kijana wangu huyu huyu.
Huyo huyo. Kwa sababu tabia yake sio nzuri, atakuja kukuharibia jina. Maana kipindi mimi natoka hapa namfikisha dadangu hapa.
Ndio.
Si nilitoka nikaenda. Nilikutana naye akiwa na watu wake, sijui ndo genge, sijui wahuni, wakanikaba vitu vyangu vyote wakaiba. Kwa hiyo huyu kijana huyu tabia yake sio nzuri.
Ndio mama.
Baba,
Ndio mama.
hata pia mimi mwenyewe ametaka kunibaka, alitaka kunibaka mara tatu.
Kubaka?
Ndio, lakini hakufanikiwa.
Kukubaka wewe? Kukubaka? Kukubaka wewe?
Ndio baba.
Baba, mwongo huyo. Wananisingizia mbona?
Sio muongo.
Labda wanifananisha mbona?
Sio uongo. Nilihadisiwa na watu kwamba wewe una tabia mbaya.
Wananifananisha.
Ni wewe. Kuna mwingine anaitwa Tare hapa.
Mzee, acha siku.
Ndio. Hamna shida.
Baki salama.
Hamna. Naona Mungu akiwajalia mtakuja kuniona. Hamna tatizo. Bye bye.
Ah.
Niambie na wewe.
Baba. Mwongo sana. Tena mwongo sana.
Wewe stori zako nimeshazisikia sehemu.
Baba,
Sikiliza, mimi ndio niko naongea. Sawa? Mimi naongea kama baba yako. Unaona? Stori zako zote ninazo. Sawa? Nikikata mitaani, nikikata mtaa huu wananiambia siri zao. Nikienda hivi wananiambia siri zao. Na juzi isitoshe mimi nilikuona ila sijakwambia. Na leo hii amethibitisha je ni kwamba mtaka kumbaka.
Baba ananisingizia hoja.
Wewe nimekuzingishia.
Baba, lakini naomba unisikilize.
Kwani hana akili?
Baba, mbona watu wengine mbona wako muda wa kuongea nao?
Sawa. Sikiliza, sikiliza. Sawa, kama jana alikuzingishia yule naye ambaye amempiga roba.
Baba, sasa baba, sasa nikwambie baba.
Na hivi vingo hivi vinyo ndio vinasababisha wenyewe vijana mnatoka jeuri sana.
Baba, mwongo sana ujue.
Unataka kupata heshima. Je, mama yako amekutupa na mimi nitakutupa na wewe umekuwa yatima. Eh?
Lakini baba, mbona watu wengine wanapa muda wa kuongea
Nenda, nenda, nenda.
Baba, sikiliza. Watu ambao wafahamu na muda wa kuongea nao wanajitetea na wanaondoka. Lakini mimi kama mwanao ambao najua uchungu wa mwanao, lakini
Wewe usinipange kichwani. Usinipange wewe.
Mr. Brown, KG. Biashara yangu sasa hivi imepanda dawa sana. Mpaka sasa hivi najiona kama kwa miaka miwili ya mbele nitakuwa ni mwenye business mkali sana.
Sasa ni watu tunakwambia nini? Huwa jituma hapa chapa kazi pia.
Ni kweli.
Kama ule mzima ambao uliachana mabuskati.
Yeah.
Kuna jamani mjetu alikuchukua siku mbili au shashi.
Hapo ndio nimesajiliwa tena kwenye kampuni fulani.
Umerudi?
Kampuni ya Revolution fulani.
Umerudisha.
Eh, ameniambia leo pale tunapigia kazi.
Ewa.
Ndio hivyo nikakwambia.
Wewe bana, acha kujausha.
Lakini poa. Twende mhudumu wa nafasi.
Mhudumu. Na msalani kidogo ndio. Kutumia nini pia?
Aone.
Wewe nataka kutumia utatumia.
Pepsi kwa pale.
Pepsi. Asi.
Kama unaagiza tu tunachokiagiza tutakunywa.
Huyu mletee Pepsi na ambayo mletee ya baridi.
Anipende.
Eh, eti mletee na yeye.
Wanipende. Pepsi bwana ndio.
Wewe wewe unajigeugeu sana. Unabadilisha badilisha vitu.
Lazima nibadilishe huu mkate.
Lakini vipi wewe ndugu yangu sasa hivi simuoni? Asante sana.
Thanks.
Bwana wewe ndugu yangu simuoni, yuko wapi sasa hivi? Eti.
Yupo. Sema tu wewe ndio haupo.
Kama ni unasema mimi shida zangu zinanisumbua sometimes.
Lakini biashara zako sasa hivi nasikia uko mbali sana.
Kuna jamaa mzee. Kuna issue fulani amesaidia. Kaweka kitu. Mzigo.
Acha
Sio mmoja wa wala atakuja kufanya vitu ambavyo bado
ila kipeleka hicho.
Yule wale bana.
Lakini si sawa. Nadhani kwenye kampuni ya Revolution Family nitajitahidi kadri uwezo wangu na uwezo ili nihakikishe kwamba mambo yote yamekaa sawa.
Sawa.
Kwa masuala ya kusudi. Lakini
Usiishane mzee.
hamna sio tu kufelisha.
Chapa kazi. Hapo mbele tunakutaka yani sasa wewe international.
Alafu we proud rise nani? Ndio nimezamia ile kampuni sasa hivi.
Kuna jamaa anamsikiaga wanangu jamaa.
Jamaa kitambo alikuwa kitambo. Biashara ya hiyo. Mtu akishakuwa na business nyingi lazima
Mzee, mpaka mimi najisahau jina ni nani yani mpaka wewe. Siku nyingine pale tu nikishana kama mjinga naweza kuangalia na napita yani.
Vipi bwana?
Hapo tupo. Haina shida.
Habari yako?
Sawa. Mama wangu. Hawajachangamka, uko sawa. Hapa leo na ndio ndio inaonekana. Basi karibu. Sijui unatumia kinywaji gani hapa? Soda. Karibu muite mhudumu sasa. Muongee naye.
Mhudumu.
Unaona? Sikia bana sio.
Mimi natumia Pepsi.
Sio. Oh, wewe. Alafu
tunataka
sio angalia mzee, haya ni mambo yetu.
eh
Eti. Vipi warembo?
Safi, habari za siku.
Nipo nimetulia. Sijui wewe. Ah, sasa hata meseji hamna. Eti. Unafikia basi.
tunawakaribisha waganga wa Mama, kuna jamani
Mimi naitwa Zero.
mwanangu
Jina
Lakini sawa, wakati mwingine mambo yanatoka ni mengi sana. Lakini sikiza, by the way, lakini tukumbuke kwamba nyuma ya maisha tunakuwa pia tunatakiwa tufikirie maisha zaidi ya hapo. Ile business lazima iendelee kufanya kazi.
Yaani hii jamaa anasumbua. Unajua hiyo inabidi kufanya utaratibu kitu kimoja, unajua ni nini? Namsubiri yule mzee. Hajanipa marejesho. Kisha kuna marejesho ya simu.
Na mimi kesho nafikiria kampuni naenda kusaidia. Hamna kitu. Kwa sababu inabidi tuzingatie kwamba maisha ni kupambana. Na ukishapambana lazima uoneshe hatua fulani umepiga.
Kabisa.
Ili usionekane biashara unafanya afu unarudi pale pale unakuwa kama vile hujaendelea. Na ukizingatia mpaka sasa hivi unaweza wa kubeba tani 10, tani 20, 30, 100.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wakakuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima, mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki, hao wanakusu.